Kama huna senti basi utapagawa, wenzako wanahonga, wewe unalala njaa, watu wanacheka na hakuna raha, shida zako kieka mbele, hakuna ujamaa, na tukiwa na vibe.
Mwana HAS_BILLION, hili litakuwa ni balaa lingine tena kwa mara nyingine tena. Alikiba vs Harmonize, Alikiba akishindanishwa na Harmonize kwenye mziki wa mapiano, and we know Harmonize good on that, yani anajua mpaka anajua tena. Lakini pia Alikiba uwezo wake kiukweli anajua, anajua mpaka anajua tena. Sasa the thing is, tunatambua kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao mziki wake ni mzuri, yani he is uncomparable. Lakini pia tunatambua juhudi za Harmonize zimekuwa ni kubwa sana kimziki, and Harmonize he is good as well. Sasa kwenye upande wa amapiano, kauli ya Alikiba ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo ziliwatesa watu wengi sana. Akasema amapiano siwezi kuifanya, amapiano ni mziki mmoja simple sana, yani siwezi kupoteza muda kufanya amapiano. Na kilichojitokeza sasa, Abdukiba akamwambia brother, njoo tukae kwenye hii ngoma tufanye ngoma pamoja. Na mara baada ya Abdukiba kuweza kumvuta Alikiba, Alikiba akakubali, akaingia King, wakafanya ngoma. Ngoma ni full amapiano. Alikiba akatuambia kwamba hii sio amapiano, ni amagita. Hii ni amagita na sio amapiano. Sasa hiyo amagita nayo izungumza mwana HAS_BILLION ndo hii amagita ambayo umeisikiliza mwanzoni wakati hii video inaanza. Hiyo ndo amagita. Sasa kwa wadau wa mziki, wale ambao wanafuatilia mziki kwa undani zaidi, wale ambao wanaufahamu kinaga ubaga kuliko hata HAS_BILLION mwenyewe, wanakuambia kwamba hii ni amapiano sasa ile yenyewe, kwa sababu amapiano haitakiwi kupiga na kinanda tu kama ambavyo huwa wanafanya studio. No, that is not amapiano. Ni amapiano ambayo ni kama adapted amapiano. Amapiano yenyewe inakaa inagongwa kila kitu, drums zinapigwa, lakini pia unaona pale kinanda kinachanganywa kwa mfumo wake, lakini pia tunaona baadhi ya vitu vingine vinatumika, snares, kiki za chana zile za kuchanganya na mashine. Sasa hii ya Alikiba ni ya sample hiyo, ndio maana pia Alikiba anakuambia hii ni amagita na sio piano, na sio amapiano ambayo imetokana na piano ambayo imetengenezwa tokea bondeni ya Afrika Kusini. Wao wamedesign, na tunatambua kwamba Alikiba moja kati ya vitu ambavyo hutakiwi kuvipuzia mwana HAS_BILLION ni kumpa sifa yake tu kwamba ni king wa mziki mzuri. Alikiba uimbaji wake wote ni moja kati ya waimbaji ambao wana mziki mzuri kwa Tanzania, ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza mziki mzuri. Sasa linapokuja swala la kutengeneza amapiano ya aina yake, pia ni moja kati ya vigezo ambavyo vinazidi kumfanya yeye azidi kuitwa mwanamziki mzuri. Sasa issue ni kwamba Alikiba na mapiano, watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii amapiano wamejaribu pia kuilinganisha na amapiano za Harmonize, na watu wanakuambia Alikiba ni kiboko, yani utendaji wake wa kazi, uimbaji wake ni hatari na nusu, yani akiimba unasema fundi ameimba, akicheza pia unasema yeah, fundi amecheza. Ingalikuwa tunamweka kwenye ulimwengu wa muziki ambao yeye yupo, nadhani asingeweza kuwa hivyo, lakini kama tungemhamisha na kumpeleka kwenye field ya mpira, basi tungemweka kwenye uwezo wa kina Messi na sio Ronaldo tena. Sasa watu mara baada ya kuweza kuchukulia ule uwezo ambao wanao, talent fulani ambayo amezaliwa nayo bila kutumia nguvu kama wengine, wameanza kumcompare na mapiano zingine ambazo zilishatoka. By the way, sio kwamba tu Harmonize ndo ambaye ametengeneza muziki wa mapiano na ikabidi pia aweze kuzama mara baada ya kuona wengine ametengeneza mapiano. DiamondPlatnumz ndiye aliyeanza kutengeneza mapiano na ile mapiano ilifanya vizuri, kaenda globally and worldwide. Now ni mapiano ambayo inasikilizwa magodoro, na kama nakumbuka akina Mwijaku alikuja akasimama akasema kwamba anatuimbia magodoro, amekosa cha kuimbia. Lakini ukija kuangalia kwenye amapiano zote ambazo uliwahi kuzisikia Tanzania kwa rekodi za Spotify na rekodi pia za, ukiachana na Spotify ukaja Audiomack, ukipata nafasi ya kuweza kufuatilia amapiano ambazo zinaongoza, DiamondPlatnumz amapiano yake inashika nafasi ya kwanza na ni miongoni mwa mapiano ambazo zinafanya vizuri sana. Lakini pia nafasi ya pili inashikwa na Mama Amina ya Marioo. Nadhani wimbo Mama Amina huenda ulishawahi kupata nafasi ya kuweza kusikiliza.
Mama Amina ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zinafanya vizuri na ni amapiano ambayo inashika nafasi ya pili. Kuna amapiano nyingine hapo katikati nyingi, lakini pia miongoni mwa amapiano nzuri ambazo amezitengeneza Harmonize ni remix ya Mangidakiwe, wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuisikiliza. By the way, pia natumaini mwana Has_Billion wewe ulisha kuisikiliza. Yaani sio mgeni wa Mangidakiwe kwa sababu alifanyia promotion kubwa, aliwaleta wasanii kutokea nchini Afrika Kusini wakaja mpaka pale, Leon Lee na wengine, lakini pia alipata nafasi ya kuweza kufanya nao tour za hapa na pale kidogo katikati ya jiji la Dar es Salaam, na nadhani pia huenda ulibahatika kukutana nao hata location wakati wanashuti. Location ilifanyika pale pale, nazungumzia Konde Gang HQ, na it was best, best shoot ever kwa shoot ambazo zina one location, simple location. Ilikuwa ni moja kati ya shoot moja nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo tunasimama na kusema yeah, Harmonize, yeah, this man Konde anapambana. Yaani una uwezo wa kusimama na kusema kwamba Konde anapambana, na upambanaji wake unakuwaga ni upambanaji ambao karibia kila mwana Has_Billion akipata nafasi ya kuangalia anasema yes, this man is a good hustler. Unaweza kusimama. Issue ni kwamba Alikiba ameingilia kati na amagita yake ambayo mashabiki wamegoma kuita magita, watu wanasema hii ni amapiano. Na nguvu ya Alikiba kiukweli kabisa kwenye hii amapiano hatuhitaji kuifumbia macho, kwa sababu amapiano imetoka. Kwa wale ambao wamepata time ya kuweza kuzisikiliza za wengine zimetoka pia, lakini kwa wale ambao wamepata nafasi pia kuweza kuisikiliza hii amagita, nadhani pia wana jambo la kuzungumza, kwa sababu ukienda kwenye trending tab za mtandao wa YouTube, especially ukaenda kwenye trending tab za Tanzania, jina la Abdukiba na Alikiba utalikuta juu kabisa. Ni moja kati ya majina ambayo amefanikiwa kuweza kufanya vizuri, na ni moja kati ya majina ambayo amefanikiwa pia kuweza kuwa na nyimbo ambazo zimefanya vizuri na zinafanya vizuri on trending tab ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo nguvu ya Alikiba haivumiliki, lakini pia uwezo wa Alikiba hauvumiliki. Nimepata pia airtime ya kuweza kupita kwenye comment section za wadau wale ambao wanampenda Alikiba, kuangalia wana comment nini, wanazungumza nini, yapi ni maoni yao kwa upande wao pia kuhusiana na hili. Sasa nikusomee comment tano tu, nadhani mwana Has_Billion utatoka na majibu ambayo yatakuwa yamekamilika. Ukienda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube ambayo inamilikiwa na Abdukiba, utakutana na wimbo ambao unaenda kwa jina la Hainogi, na huo wimbo ndo wimbo ambao una trend for this time around, na ndo wimbo ambao unafanya vizuri, na ndo wimbo ambao unashikilia nafasi ya tatu Tanzania. Lakini kwa upande wao waliweza kuupload to official dance video, Hainogi dance official dance video. Video hii ina siku mbili tokea imeachiwa mpaka sasa hivi ina siku mbili. Lakini pia video hii ni moja kati ya video ambazo zina likes nyingi kuliko dislike. Ina likes zipatazo 12,000 na ina dislike 293. Lakini pia ina comment zaidi ya 3,200. Sasa kwenye issue ya comment hapa ndo kisanga kinapoanzia. Kwa mfano, King Amagita Sound ni balaa. Comment ya kwanza kabisa inakuja kumpongeza na kusema kila ambacho amekizungumza Alikiba, that is true. King Amagita Sound ni balaa. Amekuja pia mrembo anaitwa Messi Blessed, amesema hivi, Hainogi Abdukiba umeua, Yogo naye apewe ulinzi wa kutosha. The sound guitar is on the point. Kwa hiyo Amagita imekubalika. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, when two brothers mate together it's always a banger. Moja kati ya vitu ambavyo umeona pia. Bonge la creativity, gitaa limeua. Abdukiba una sauti balaa, endelea kushikamana na kaka yako utafika mbali sana. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, King and his son, the throne is on you, but umetuongopea. Hii ni amapiano. Bwana Has_Billion, hii ni amapiano ama ni amagita? Tell me.
Kama huna senti basi utapagawa, wenzako wanahonga, we unalala njaa, watu wanacheka wanakula nao, shida zako mkeka mbele hakuna.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
I won't get tired of this. I know it's a blessing a gift.